Kila anayelia ataliliwa, kila anayetangaza kifo cha mwenzake na chake kitatangazwa, kila anayetajwa atasahauliwa, kila kilichowekwa kitamalizika na kitakwisha. Hakuna atakayebaki zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Na unafanya jambo unalolifanya, ikiwa ni zuri utaendelea, na ikiwa ni baya utakimbilia kuacha, kwa sababu maulama wamesema yoyote anayekithirisha kukumbuka kifo anakirimiwa na mambo matatu mazuri: anakimbilia kutubia, na anakuwa mchangamfu katika ibada, na anatosheka na kile Mungu ambao kwamba amempatia. Lakini ikiwa hatukumbuki kifo, tutakuwa tuweka deti na Mungu kila wakati. Ramadhani ikifika nitatubia, nikiwa mzee nitatubia, ikiisha Ramadhani hii nitakuwa mwema. Ni nani alikuambia kwamba huo muda unaopanga uko katika milki yako? Tumia saa hizi wakati ushaufikia hii sasa. Haujui baadaye utafika, kesho utafika. Hakuna mtu ambao kwamba anajua itakuwaje mbele ya safari. Na mtu ambao kwamba akumbuki kifo anakosa kuwa na kanaa. Kila wakati yuwakimbilia dunia kwa hamu, kwa hamu, kwa hamu. Yoyote ambao kwamba dunia itakuwa ni hamu yake, basi ufakiri utakuwa mbele ya macho yake. Kila wakati atatajirika, atakuwa ni fakiri tu. Lakini turudia swali ile ile, je, hali tuliyokuwa nayo tunaridhika kifo kitupate kwa hali hiyo? Je, hali tuliyokuwa nayo tukienda kwa Mola wetu ataridhia kutupokea ama atachukia sisi kumwendea? Kila mmoja ajihesabu mwenyewe kabla kuhesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.